Halmashauri ya wilaya Mkuranga kwa mwaka wa fedha unaokuja, yaani 2026/2027, katika bajeti iliyopitishwa tumepanga kutenga kutumia kiasi cha bilioni 76. Katika hizo bilioni 76, mapato ya ndani ni bilioni 18.8. Hayo ni mapato ya ndani, nyingine ni mishahara na fedha kutoka serikali kuu. Katika haya mapato ya ndani tumepanga kuendeleza mambo mengi, lakini makubwa ni kama yafuatayo. Moja, tumepanga kuendeleza kujenga barabara za ndani na kiasi tumetenga kwa ajili ya kutenga barabara za ndani. Mji wetu unakuwa, lakini bado unakosa barabara nyingi za ndani za lami. Kwa hiyo kiasi cha fedha kitapelekwa kwenye barabara za ndani, lakini kiasi chingine cha fedha tuna, kama mnavyoiona Mkuranga na mnavyosema kwamba inaonekana kama ni mji unakuwa, lakini haukui kimipango. Kwa hiyo kwa mwaka wa fedha huu tulitenga milioni 250, lakini kwa mwaka wa fedha pia unaokuja pia tumetenga milioni 200 kwa ajili ya kuandaa master plani, mpango wa mji, mpango kabambe wa mji, na tumemconsult, tumepata mzabuni ambao ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wao ndio wanatuandalia mpango mkakati. Kwa hiyo tumetenga fedha kwa ajili ya mpango, ukamilishaji wa mpango mkakati na utekelezaji wake. Maanake mnakuwa na mpango kisha unatenga fedha kwa ajili ya kutekeleza mpango. Kwa hiyo utaona katika bajeti ya mwaka huu tumetenga zaidi ya bilioni 1 pia kwa mwakani kwa ajili ya kutekeleza ule mpango mkakati ambao utakamilika mwaka huu wa fedha. Eneo jingine ambalo tumelitengea fedha ni ujenzi wa madarasa. Kama mlivyokuwa mnasikia hapa kwamba itakapofika mwaka 2028 watoto watakaoanza kidato cha kwanza watadabo kutokana na kuunganisha, kupunguza yale madarasa ya masomo kutoka saba kuja sita. Kwa hiyo tumetenga kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya madarasa, lakini pia madawati. Bajeti hii inayoendelea tulitenga milioni 650 kwa ajili ya madawati, 650 kwa ajili ya madawati, na mnaweza mkayaona madawati haya karibu 6,000 kwa mwaka huu tumeyatengeneza, lakini kwa mwakani tumetenga tena milioni karibu 600 tena kwa ajili ya kununua madawati, kwa sababu bado kuna changamoto kubwa ya madawati kwenye mashuleni kwetu. Kwa hiyo kila mwaka tunajaribu kupunguza changamoto hii kwa kutenga bajeti, lakini bajeti nyingine zinaelekeza kwenye social service, kwenye huduma muhimu. Tumetenga fedha kukamilisha zahanati, tumetenga fedha kukamilisha, ndio hiyo nimesema madarasa na mambo mengi. Bajeti ya safari hii ni bajeti ya wananchi, ni bajeti ambayo inakwenda kuondoa kero, inakwenda kule kuondoa kero za wananchi, na ndivyo tunavyoelekezwa kwamba bajeti yenu isiwe ya posho, isiwe ya nini, iwe inatengwa kwa ajili ya kuondoa kero na kuwapa tabasamu wananchi. Kwa hiyo safari hii tumezingatia sana, kiasi kikubwa cha pesa tumezipeleka kule chini zikatatue matatizo ambayo yapo ya elimu, afya na mambo mengine, migogoro ya ardhi. Na kwetu hapa kuna migogoro ya ardhi. Sasa tumetenga fedha kwa ajili ya maafisa wetu waende chini kule na wakatatue ile migogoro ya ardhi.
Naitwa Adil Hassan Kinyenga, ni diwani wa kata Mipeko, halmashauri ya wilaya Mkuranga. Niwashukuru ndugu waandishi wa habari wa kukimbilia leo kwenye baraza letu. Tuko na vikao viwili, baraza la mwaka, lakini pia baraza la bajeti pamoja na baraza robo ya pili. Mtaona wenyewe mmeshuhudia namna ambavyo tumefanya kazi nzuri chini ya viongozi wetu, mwenyekiti wetu wa halmashauri, ya kwamba tunakwenda sasa kukusanya bilioni 18.8 na tumekubaliana kwa dhati kabisa kutenga bilioni 8.9 kwenye miradi ya maendeleo. Ni kazi kubwa sana, na hii yote chachu hii ya maendeleo inastagizwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi wananchi wa Mipeko mathalani tumenufaika sana na Mheshimiwa Rais hususan katika siku zake hizi 100. Mheshimiwa Rais katika siku 100 kwenye kata yetu ya Mipeko amegusa elimu, amegusa barabara, amegusa afya, lakini pia amegusa eneo la mikopo kwa vijana, kina mama na watu wenye uhitaji maalum.
Mimi naitwa Abdo Marizombe, diwani wa kata ya Dondo katika wilaya hii ya Mkuranga. Kwanza tunashukuru tumepitisha bajeti yetu ya 26/27. Ni bajeti nzuri ambayo inakwenda kutatua baadhi ya kero za wananchi hususan kwenye miradi ya elimu na afya. Miradi ya elimu na afya kwa kiwango kikubwa tulioiweka inakwenda kutatua changamoto za wananchi, japo sio kumaliza, lakini inaenda kutatua changamoto. Lakini la pili, tumezungumzia kwenye kitengo chetu cha maliasili na utalii. Kitengo cha maliasili na utalii katika wilaya yetu ya Mkuranga kimejaza mambo mengi ikiwemo bahari pamoja na misitu ya asili. Kule kwetu Mpafu kwenye kata ya Dondo ambaye ni kata yangu mimi ninayoiongoza, tuna fursa kadhaa hizo za kiutalii. Kwanza tuna bahari ya Hindi ambayo pale tuna Palacha ambayo hii nimekuwa nikiizungumzia siku zote. Palacha Green City ni ufukwe wa bahari ambao una takribani kilomita 4 ambayo hiyo bahari inapakana na visiwa vya Kuruti, Dendeni pamoja na eneo la Kuruti. Hii fukwe kwa kusema ukweli bichi yake ni nzuri ambayo kimsingi haina jiwe, ukienda kwenda kuoga maji kwenye mchanga ardhi yake ni iko vizuri.
Rosemary James Kasuka, diwani wa kata ya Tengelea. Bajeti imekuwa ni nzuri, japo kuwa pesa ya serikali wakati mwingine haitoshi, na pesa siku zote huwa haitoshi, lakini pamoja na pesa kutokutosha, serikali inajitahidi. Kwa mfano katika kata yangu wamejenga shule nzuri ya kisasa ya masomo ya sayansi ambayo imegharimu takriban karibia milioni 500. Mheshimiwa Rais ameziwekeza pale, pamoja na jitihada kubwa za mbunge wetu Alhaji Abdallah Ulega. Lakini pia pamoja na yote hayo bado changamoto wazishi. Sekondari tumepata, lakini tuna tatizo la barabara. Najua serikali itajitahidi itatuletea barabara, lakini sio barabara peke yake. Sekondari yetu inahitaji umeme, kuna vifaa vya kisasa, kuna kompyuta, kuna kila kitu na maabara ziko tayari, lakini haina umeme. Hivyo basi tumeomba sana kila mara na serikali tupate umeme kwenye shule yetu ya Dondwe.